Mwenyezi Mungu ametupa fainali. Tulitamani sana kufika hatua kama hii. Tumechoka kutambia ama kujivunia historia ya mwaka 98. Hii ni fainali yetu ya pili ya CAF, lakini tulichoka kuitambia historia yetu ya mwaka 93. Tulitaka kuandika historia nyingine mpya ndani ya klabu yetu. Mwenyezi Mungu ametusikia na leo tumefanikiwa kuingia nusu fainali, kuingia fainali.
Finali.
Tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba. Historia itawakumbuka milele na milele kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wameipigania Simba, wameiwezesha Simba kufikia malengo ambayo tulijiwekea. Tunampongeza na kumshukuru mwekezaji na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Mwanzoni mwa msimu huu maamuzi aliyoyafanya ya kusimamia timu moja kwa moja, ya kuamua kusimama moja kwa moja na Simba yake, ndiyo ambayo hii leo yametupa matunda, na leo tunakwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kila mwana Simba anastahili pongezi, maana kila mwana Simba ameshiriki kwenye huu mchakato wa mafanikio. Timu yetu ukiiangalia imepiga hatua robo fainali, robo fainali, robo fainali. Kote huko tuliwaambia watu tunaendelea kujifunza. Tumejifunza, tumepata mafunzo, leo tunakwenda fainali. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kumpongeza kila mwana Simba, ni jambo la kuwashukuru mamlaka zote za Tanzania, mamlaka za kiserikali, mazingira yao mazuri ambayo wameyaweka. Makamu, acha nimsalimie kwanza. Bana, makamu bana.
Makamu anafurahi sana.
Asante sana bana. Hongera sana.
Makamu.
Hii ni kutokana na utawala wenu bora. Mmeweka misingi mizuri, hatimaye wanachama wenu tunafanikiwa. Leo tunakwenda kucheza fainali. Ni jambo la kujipongeza. Ndani ya kipindi chenu mnashuhudia fainali mbili za vilabu vyenu vya Tanzania. Hongera makamu. Asante sana.
Sawa, semaji, sasa paredi inaanzia wapi?
Mapema mno kusherehekea. Kwa ukubwa wa Simba hatutakiwi kusherehekea nusu fainali. Tunatakiwa kusherehekea ubingwa wenyewe.
Sio finali eh?
Hatutakiwi kusherehekea fainali. Fainali tunajipongeza, lakini celebration yenyewe ni baada ya kuchukua ubingwa.
Na mapokezi watu wawapokee.
Muhimu, muhimu. Hii hatua tumesubiri kwa muda mrefu, tangu 93 mpaka hii leo, miaka mingi kweli kweli, zaidi ya miaka 30 hivi. Sasa ndani ya kipindi chote hicho ukafanikiwa kuvunja na kufikia rekodi yenu, maana yake hamna budi kupokea. Kwa hiyo wana Simba wanaohitaji kuja kuipokea Simba yao airport wanaruhusiwa, sababu hii sio jambo jepesi hata kidogo.
Mnatua juma ngapi? Muda gani?
Tutawaambia.
Furaha kubwa sana.
Ni nzito mno.
Leo huwezi kuongea mengi leo. Watu wajifunze kwenu sasa. Hamtaki?